Mi wase wananijua kama B-boy Harry, but my real names are Harrison Muswahili. Yeah, nimetoka Rongai. At least nilimove in Rongai like 3 years now. Nilikuwa na stay Lang'ata because huko ndo place at least naweza sema nimelelewa sana. My dad used to be an army officer, Lang'ata Barracks. Hey, big up my former hood. Yeah, so far hapa hivi ndo na rip Rongai. Mi dance. Yeah, cause dance actually ndo kitu nimejulikana nayo apart from other stuffs that mi hufanya huwa gonna do. Sahii naweza sema nime dance for like 11 and plus years, at least keeping strong in the industry. We manze, challenges ni mob sana yani. Challenges ni mob, ni mob. From just kukua upcoming, kuget promoters at least wanaweza tupatia very good paying shows. Si wenyewe madancers kuna ile lack of aspect of unity, but at the end of the day tunaangalia place ya kupiga prako pia naye wase waga wamelack, na plus kuget funds na pia kutry kumake dance ikuwe ka career yani. Hizo ndo some of the main challenges that tunaweza sema dancers wana face. First of all, inspiration yangu tokaga kwa lifestyle yenye mi waga nayo, and above all God ndo waga anani inspire because actually nimekuwa founded in a Christian based family, plus at least mi waga na hang up around at least most inspiration people, so wale wase waga mi waga na hao ndo waga nanipatiaga the much inspiration that mi waga na deal nayo day in day out in life. Naweza sema expectations ziko cause kuna wase wengi sana waga wameniambia ni aje Harry, float itakuwa ni gani. Sahii na run an event, a monthly event called Wakilisha. Wakilisha waga about ku promote talents, but not only just talents, but actually tunaangalia pia the business aspect. So we are targeting even SMEs in terms of marketing, publicity, na kuwa connect to their clients. Just apart from just social media platform, but actually pia on the ground.